Wote ambao waliondolewa utukufu wao
Those whom the glory of God was taken from them, so that they are not successful in life.
wasifanikiwe maishani, Hiyo utukufu itarudi leo.
The glory is coming back to you.
Nasema hiyo utukufu itarudi leo.
The glory is coming back to you.
Narudia, hiyo utukufu itarudi leo.
The glory is coming back to you.
Kila aliyenyang'anywa utukufu
Whoever his or her glory was taken, the glory is coming back.
lazima utukufu irudi kwake. Nani anataka utukufu irudi?
Who needs their glory to come back?
Pale paradosu hayanda.
Hallelujah.
Utukufu ikirudi,
When the glory of God comes back,
utapata destiny helper wa maisha.
utapata msaidizi wa maisha yako.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna watu watakuja, wataanza kukutafuta, wanataka wafanye mambo makubwa na wewe.
There are people who are going to come. They will start seeking you. They will want to partner with you for doing big things.
Na kuanzia leo, wasio na kazi ndani ya nyumba hii, mkapate kazi, mkapate kazi.
And from today, those who don't have a work in this house, go and get your job. Go and get something to do.
Nasema mkapate kazi.
Go and get your job.
Na watumana leo,
I am sending you today.
na watumana leo.
I am sending you today.
Kama unaandika application
If you are writing a letter or application, or you go yourself personally,
ama unaenda moja kwa moja, nenda na utukufu huu.
go with this glory.
Simama mbele ya bosi,
Stand in front of your boss and tell them personally, I need a job.
ambie nataka kazi, nataka kazi.
I need a job.
Kuna mzee nilimtuma hapa,
There was a man, an old man I sent him from here, and he told the boss, I need a job.
akaenda akamwambia mzee, nataka kazi. Mzee akaniambia bosi, akaitana chakula tukakula meza kwanza kabla ya kupewa kazi.
And you see, the boss called for food first before giving me a job.
Kwa hiyo alipata kibali ya kwanza ya kukula na bosi wake meza moja.
So the first favor was to eat the food with the boss.
Mwisho akamuita yule anayesimamia akamwambia huyu apewe kazi.
And at the end, he called the supervisor, this man should get a job.
Hakuna kuandika barua,
It is not a must for you to write a letter.
ni nimekutumana.
I am sending as a prophet.
Na nilimwambia usiandike barua, nenda kwa miguu yako, mwambie bosi yoyote nataka kazi.
And I told him, do not write a letter. Go use your legs and tell any boss you face, I need a job.
Hapo ndipo inapoaminiwa Mungu anayeishi.
That's where we trust and believe in the God who lives.
Ni lini dunia itajua tunaye Mungu?
When will the world believe that we are having our God?